Okay bana, leo Nuru anamwambia Tala ukweli wote au yale yote aliyofanyiwa na bwana Zaidi. Wakati Tala anataka kusikiliza ni nini anachotaka kusema bibie Nuru, ila Nuru alikuwa anaona aibu nani kama anachoshwa sana. Bibie huyu Nada akaongea na akaanza sasa kusema yale yote kwamba Zaidi amewakodishia nyumba na hiyo nyumba ilikuwa tayari kwa ajili ya yeye kukaa, ila Zaidi alisisitiza sana aweze kukaa naye pale kuanzia leo hii. Huu ndio ukweli wote na ukwambia mama. Ila bibi akamwambia sikilizeni, kuna haja gani ya kuwa na iko chumba cha mtoto eh? Chumba cha mtoto cha nini? Ila bibi akamwambia hivi, chumba cha mtoto ni kwa ajili yangu mimi niwe nakuja kumtembelea huyu mtoto akiwa mkubwa. Ambia oh, kama ni hivyo, ila mbona hicho kitu ni kitu chako cha haki yako ya msingi, kwani huyu mtoto utakayemzaa ni mtoto wako, ni haki yako kumuona eh? Au ulio hilo. Sasa bibie huyu Tala akazidi sasa kumfungukia bibie Nuru kwamba anamwambia yale yote kwamba Zaidi kuna vitu vingine hajakwambia, kuna vitu nashindwa kuvielewa kutoka kwa Zaidi. Bibi akati anazidi kujuzwa vile, anazidi sasa bibi kupagawa pamoja na yule mama, huku bibi akiendelea kushika ujauzito wake. Lakini bibi akamwambia sikiliza, huyo mtoto utakayemzaa ni wa kwako. Huku akawa huyu bibi Nuru akawa anashika ujauzito, akamwambia mwanangu, kuna nini kwani? Hebu tulie basi. Yule sasa bibi yule akamwambia sikiliza, kwani unachosema yote ni kweli au unatutaka kutusumbua sumbua hapa Tala? Hebu tuambie basi vitu vinavyoeleweka. Ila Tala akamwambia sikilizeni, ni kweli kabisa mtupu nawaambia, huyu mtoto atakayezaliwa ni wa kwenu, mimi hatahusika na chochote. Ile familia kinachojali ni jina lao tu, jina lao ndio kitu cha msingi, hawataki urithi wao utoke nje ya familia yao. Kwa hiyo Nuru, nakwambia kabisa, ukizaa vizuri ukazaa salama, huyu mtoto atatoka hapo, atakayezaliwa ni wa kwao. Yaani kila mtu anakufa na 50 zake. Hizi ndo taarifa nazokupa wewe mdogo wangu kipenzi. Sasa ndo maana niko hapa kwa ajili ya kukusaidia uweze kumpata mtoto wako hata kama mtapokuja kutengana na huyu bwana Zaidi. Ila wakati anaendelea kuzungumza bana, bibi alizidi sasa kuchoshwa na yale maneno, kwa nini Zaidi hakumwambia? Ila sasa huyu bibi ndo akamwambia sikiliza, Zaidi hakukwambia sababu hivi ni vitu nyeti sana. Wakati anazungumza bana, yule mtoto alikuwa anamwangalia kwa hasira sana yule bibi Tala. Ila Tala alizidi kufunguka yale yote ya familia ile, kwamba familia ile ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ila mwisho wa siku bibi wakati anazidi kujuza zile taarifa alizidi kuchanganyikiwa. Ila mwisho wa siku bwana, bibi akamwambia sikilizeni, msichanganyikiwe, msichoke, msifanye chochote, lazima tuwe sehemu moja ili tuweze kusaidiana, kila mmoja aweze kutimiza malengo yako. Ila nachotaka kuambia, ile nyumba jueni kabisa amewanunulia, bali hajawakodishia. Kama nikawakodishia nikawazungusha nayo tu. Mwisho wa siku bibi Tala akaambia, jamani, tumeongea sana, naombeni na mimi niende nyumbani kwangu, natakia usiku mwema.